Ni kweli maombi ya mtoto wa Mungu yanaweza kuzuiliwa na wakuu wa anga? Ni kweli mtoto wa Mungu ambaye aliyeamini, aliyeokoka, aliyezaliwa mara ya pili na Mungu kwa njia ya neno lake la Mungu, maombi yake yanaweza yakazuiliwa? Hebu tusome, kuna maombi ambayo yanasema kwamba maombi 21 ya Daniel, kwamba na kuna mtoto wa Mungu nakuta anapambana na wakuu wa anga, anapambana na wakuu wa giza, lakini ametoka kupambana muda huo na wakuu wa giza huo muda, lakini bado anaendelea kuteseka. Shida iko wapi? Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Danieli ile sura ya 10 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Neno la Mungu nasema kwamba Danieli tangu ile siku alipotia ufahamu wake maarifa, akajinyenyekeza na kuomba, maana yake Mungu alimsikia. Neno la Mungu nasema kwamba nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa hebu tuangalie wapi ambapo maombi ya Danieli yalizuiliwa. Sehemu gani ambapo maombi ya Danieli yalizuiliwa? Hakuna mahali ambapo maombi ya Danieli yaliyozuiliwa. Neno la Mungu linasema kwamba e Danieli, mtu upendwaye sana, tangu siku ile ulipotia ufahamu wako maarifa, ukajinyenyekeza na kuomba, maana yake kwamba Mungu alikusikia, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Sasa angalia adui, mwangalie shetani jinsi anavyoipotosha kweli. Shetani anafanya kazi kwa akili, anatumia neno lile lile. Kwa hiyo ndio maana utaweza kuona kwamba maombi 21 yalizuiliwa ya Danieli. Wapi maombi ya Danieli yalizuiliwa? Maombi Danieli kamwe hakuwahi kuzuiliwa. Manake Mungu, maombi ya Danieli yalisikiwa moja kwa moja tangu ile siku Danieli alipotia ufahamu wake maarifa. Kumbe mtoto wa Mungu, unaweza kuwa unaomba maombi, unaweza ukawa unafunga mifungo, lakini ukahisi kwamba maombi yako yanazuiliwa na adui shetani. Maana yake kwamba anakutazamisha kwamba uone kwamba wewe unazuiliwa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, shetani hana uwezo wa kuzuia maombi ya mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu sio wewe, sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtoto wa mfalme. Ngoja nikupe mfano mzuri. Magufuli, unakuta Magufuli anasema jamani, hebu mwacheni huyo mama, mwacheni, mwacheni. Mama ongea. Unaona maana yake aliyetoa ruhusa ni nani? Katoa mkuu. Sasa wewe ni mtoto wa mtu mkubwa, Mungu ambaye anamiliki dunia yote, ambaye anamiliki vitu vyote. Inakuwaje mtoto wa Mungu uombe maombi yako eti aje azuie shetani? Unaweza kuona elimu ya shetani ilivyoweza kuwapoposha, ilivyoweza kuwachanganya watoto wa Mungu. Sasa ndio maana unakuta mtu anakamata mkuu wa anga, anakamata mapepo wa anga. Sikiliza, jukumu lako ni nini kama mtoto wa Mungu? Unapaswa utie ufahamu wako maarifa. Neno la Mungu linasema kwamba Danieli, tangu siku ile ulipotia ufahamu wako maarifa, ukajinyenyekeza na kuomba, ulisikiwa. Kumbe jukumu lako kama mtoto wa Mungu, tia ufahamu wako maarifa. Neno la Mungu linasema nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Kumbe Danieli alitia ufahamu wake maarifa, aliujaza ufahamu wake neno. Watoto wa Mungu wengi maombi yao sio ya neno, yaliyojaa malalamiko, manunguniko. Yaani lile tatizo mtu alilonalo ndio analigeuza kuwa maombi. Sikiliza neno la Mungu linavyosema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unaona sasa, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Aliyepingwa ni nani? Ni Danieli au huyu malaika? Sasa maombi ya Danieli lini yalizuiliwa?
Yaani wewe mtoto wa Mungu unapoingia kuomba, Mungu anasikia. Anasema sikio lake si zito hata kushindwa kusikia mambo tumwombayo. Unaweza kuona, lakini shetani ameingiza elimu pasipo watu kujua. Ili uweze kuelewa vizuri, ukisoma Biblia neno la Mungu linasema kwamba ule mstari wa 20, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uajemi atakuja, lakini nitakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Unaweza kuona. Kwa hiyo sasa maana yake kwamba malaika huyo anasema kwamba nami nitapigana. Anayepigana ni nani? Anayepigana ni Mungu, ni malaika. Kwa ukumbuke, malaika ni roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wote wamchao Bwana. Wewe sio mtu wa kawaida, mtoto wa Mungu. Lakini leo imekuwa tofauti, watu wanateseka kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya mafundisho. Kwa unajikuta yale mafundisho ndio yanageuka kuwa tanzi, yanageuka kuwa mnyororo, yanageuka kuwa kamba. Mtu anatoka kwenye tatizo hili anaingia kwenye hili, anatoka kwenye hili anaingia kwenye hili, mpaka mtu anaanza kujiuliza, hivi mimi nimemtenda Mungu dhambi gani isiyosameheka? Mbone majanga hayaishi? Mpaka anaanza kuwaza. Sasa kwa nini? Kwa sababu ya elimu. Elimu inaweza kakufanya ukawa mateka. Unakuja unaambiwa kwamba unaletewa mafundisho. Neno la Mungu nasema kwamba Roho anena waziwazi, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ukisoma Timotheo ile moja wa kwanza ile 4:1. Kwa sasa maana yake kwamba shetani ameingiza elimu yake sasa na watu sasa pasipo kujua wamejikuta wanaitumia ile elimu. Sasa hii shetani ameingizaje? Sasa ndio maana sasa unakuta elimu ya kusema mkuu wa anga, sijui eneo ambalo ukiona kuna uzinzi uzinzi mahali pale, ujue mkuu wa anga nao miliki lile eneo ni roho ya fulani, pepo Makata, Maimuna, Subiani, Sharifu. Sikiliza nikwambie, kwenye Biblia, funua Biblia nzima, hakuna Sharifu wala Makata. Hiyo ni shetani. Sasa watu wameachukua haya mafundisho ya mashetani. Maana yake wameyasikiliza wapi? Haya Makata wamemjuaje? Si baada ya kumsikiliza shetani. Shetani ndio alikuwa anasema mimi Makata. Maana yake na mtu anatengeneza mazingira ya kudanganywa. Sasa we nani? We nani? Mimi Makata, mimi Maimuna. Ngoja nikupe ushuhuda. Siku moja nikiwa nafanya huduma, kuna crusade moja iliyofanyika miaka ya nyuma, na walikuja watu kutoka nje za nchi huko, wakawa wanafanya mkutano hapa nchini kwetu na mwimbaji mkubwa sana. Sasa yule mwimbaji alivyopanda, watu wengi sana wakawa wanaanguka mapepo mapepo. Sasa ndani ya wale watu, maana yake kwamba kuna mtu mmoja akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Jini Kanumba. Jini Kanumba anasema mimi ni Kanumba mwenyewe nimekuja. Sasa watu wakaanza kuomba omba omba, wakachemka. Baadaye sasa na mimi nikiwemo, nisijitoe, na mimi nikiwemo, ni kipindi cha ujinga. Sasa baadaye tukaanza kuimba nyimbo, damu ya Yesu inanena mema. Maana yake pepo kakaa pale katikati. Unaweza kuona kitu gani kilichofanya? Maana yake kwamba shetani, watu wanasikiliza mashetani, na mtu anaanza, wewe nani? Aya, nakupandisha, nakupandisha. Aya, namuita bibi yako, namuita shangazi yako, wewe kaa pembeni, wewe kaa kushoto, namuita, nataka niongee na huyu. Hiyo ni kazi ya shetani, sio ya Mungu kabisa. Anachokuambia ni kweli. Kwa ni kazi ya shetani, ndicho kinachofanyika. Sasa ndio maana unakuta sasa mtu anapambana na mashetani. Somo linaendelea sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza. Utawezaje kubainisha? Mungu akubariki. Amani ya Kristo iwe juu yako. Amen.